Ndugu wananchi, ninapohitimisha hotuba yangu niseme tu kwamba muungano wetu umetuimarisha zaidi kama taifa na kwamba muungano wa taifa letu unahitajika leo kama ambavyo tulihitaji mwaka 64. Hivyo basi hatuna budi kuulinda muungano huu kwa manufaa ya Watanzania wa kizazi cha sasa na Watanzania wa vizazi vijavyo. Matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yanatuonyesha kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni vijana. Kwa kuzingatia hilo, uimara na uendelevu wa muungano huu uko mikononi mwenu vijana wetu. Ninawasihi sana vijana wote wa Tanzania muwe walinzi wa muungano huu. Kumbukeni kuwa muungano huu ni urithi na tunu ya taifa letu na ni tunu ya Afrika kwa ujumla. Vile vile ni wasihi wanasiasa wenzangu kukumbuka kwamba muungano ni wa watu. Nitoe rai kuwa siasa zetu zijikite kwenye kudumisha mafanikio yaliyopatikana katika miaka 60 ya muungano na tudhamirie kufanya siasa zenye kuleta maendeleo, kuunganisha watu, kuthaminiana na kudumisha misingi ya utawala wa sheria.
Waombe, Mheshimiwa Rais amezungumza mambo mengi, ni waombe tukayaishi haya yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema. Mheshimiwa Rais amezungumzia swala la muungano, na kama mmemsikia kwamba sensa ya watu na makazi ambayo imefanyika, idadi ya watu imeongezeka, na sisi ni sehemu ya watu walioongezeka katika ile sensa ya watu na makazi. Na wilaya yetu kama ninavyopenda kila siku kusema ni wilaya ambayo ni wilaya pendwa, wilaya ambayo watu wanahamia wengi. Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana kati ya wananchi na serikali. Niwahakikishie sisi watumishi wa umma tutawahudumia kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Sisi watumishi wa umma wote tuko kwa ajili yenu, na nyie ndio mabosi wetu, na leo mmetuheshimisha. Tungeweka matenti hapa tungekaa sisi wenyewe, lakini mmekuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana.